Mnamo tarehe 23 wa pili 2018 majira ya saa 5 za usiku, 5:30 usiku, huko maeneo ya Hananasifu Kinondoni, kufuatia uchunguzi unaoendelea juu ya mauaji yaliyokuwa yametokea mtajwa hapo juu, walikamatwa watu wawili, mmoja jinsia ya kike na mwingine mwanaume, kwa tuhuma zinazohusiana na mauaji haya. Nimeshindwa kuwataja majina hapa kwa sababu za kiupelelezi. Katika wale wanaofuatiliwa bado wengine hatujawakamata. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia ili tuweze kuwatia mbaroni. Nilichowaambia ni kwamba sisi malalamiko yanapotokea ni lazima tuyafuatilie na hatua zinaendelea kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba kila anayetenda kosa la jinai mkono wa sheria hamwachi salama. Tukio lingine ni kupatikana na silaha 5, SMG 2 na risasi 35, bastora 3 na risasi 12 katika matukio mawili tofauti ya kihalifu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam kwa takriban wiki mbili sasa limekuwa likifanya operesheni maalum ya kukamata wahalifu wanaojihusisha na matukio ya ujambazi wa kutumia silaha katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na mikoa jirani ya Pwani, na kwamba mikoa ya jirani ya Pwani, lakini pia maeneo ya mkoa jirani wa Kibiti. Ni kwamba maeneo ya Pugu Dar es Salaam alikamatwa mtu mmoja aitwaye Peter Kweka maarufu kwa jina la Babu mwenye umri wa miaka 49 ambaye alihojiwa na kukiri kujihusisha na matukio mbalimbali ya ujambazi katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Arusha, Tanga na Kilimanjaro, ambapo pia aliwataja wenzake wanaoshirikiana nao katika matukio hayo na kukubali kwenda kuonyesha sehemu walikoficha silaha. Mnamo tarehe 16 Aprili 2018 majira ya saa 5:50 usiku huko maeneo ya Bunju, askari baada ya kupewa taarifa waliandaa mtego ambao ulimkutanisha mtuhumiwa akiwaongoza kuwavuta wenzake waliokubaliana kwenda kufanya uporaji, lakini ghafla baada ya majambazi wale kufika eneo la tukio, Peter maarufu kwa Babu alipiga kelele akiwashtua wenzake wawashambulie polisi ili yeye pia aweze kutoroka. Majambazi walianza kuwarushia risasi askari baada ya kugundua kwamba aliyekuwa anawaita kumbe sio mwenzao bali alikuwa chini ya polisi. Ndipo askari walijibu mashambulizi hayo na hatimaye kufanikiwa kuwaua majambazi wawili, lakini katika upekuzi wakakutwa na SMG moja iliyokuwa na risasi 7 na bastora mbili aina ya Saurus moja ambayo ilikuwa na risasi 3. Aidha, jambazi Peter Kweka maarufu kwa jina la Babu alipigwa risasi ambazo zilimjeruhi maeneo mbalimbali ya mwili wake na hatimaye kusababisha kifo chake alipokuwa anajaribu kukimbia kujinusuru kutoka kwenye mikono hiyo ya makachero wa polisi. Msako mkali unaendelea ili kuwatafuta majambazi wengine wawili waliofanikiwa kutoroka katika mtego huo. Katika tukio lingine, jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam mnamo tarehe 16 Aprili 2018 ilipata taarifa za siri kutoka kwa wadau wa amani kwamba maeneo ya Chanika kuna kundi la wahalifu limepanga kufanya tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha, ambapo jeshi la polisi lilianza ufuatiliaji mara moja. Ilipofika majira ya saa 5 za usiku, askari wakiwa njiani maeneo ya Chanika Homboza kuelekea eneo la tukio kufuatilia wahalifu hao waliotolewa taarifa, mara walikutana na kundi la watu zaidi ya 6 Waliposimamishwa na polisi walikaidi amri hiyo na mara kuanza kufyatua risasi wafyatulia wale askari, ambapo askari walijibu mashambulizi hayo na hatimaye majambazi hayo walizidiwa nguvu na kujeruhiwa watatu na wengine kufanikiwa kukimbia. Majeruhi hao walipekuliwa, mmoja alikutwa na SMG iliyofutwa namba ikiwa na risasi 28 ndani ya magazine, na mwingine alikutwa akiwa na silaha ndogo aina ya basi yenye namba za usajili TZ K 103143 ikiwa na risasi 9 ndani ya magazine. Wahalifu hao walifariki dunia papo hapo baada ya kuvuja damu nyingi kutokana na majeraha hayo walioyapata ya risasi. Aidha, msako mkali unaendelea kuwafuatilia majambazi wengine waliokimbia au waliofanikiwa kutoroka kutoka eneo hilo la ambush. Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam inaendelea pia na operesheni mbalimbali za makosa ya usalama barabarani, kwamba kuanzia tarehe 12 mwezi wa pili 2018 hadi 23 wa pili 2018 jeshi la polisi limefanikiwa kufanya misako mbalimbali kama ifuatavyo. Idadi ya magari yaliyokamatwa ni 21,887. Idadi ya pikipiki zilizokamatwa ni 832. Idadi ya daladala, magari binafsi yaliyokamatwa ni 8,067. Magari mengine yaliyokamatwa ni 14,837. Bodaboda waliokamatwa na kufikishwa mahakamani, figa yake hapa haionekani, naona imerukwa hapo. Kwa hiyo hicho kipengele utakiacha wazi, nitakupatia hapo chini baadaye. Jumla ya makosa yaliyokamatwa ukijumlisha yote hayo unapata 45,623, na hivyo walio hiari kulipia tozo wamelipia kiasi cha milioni 925,470,000, milioni 925,470,000. Aidha, wananchi wanatangaziwa kutumia namba ifuatayo ambayo ni 41.59.7.174/TMS kwa simu zao za mikononi zenye uwezo wa kutumia internet kwa kutumia browser ya Google kwa maulizo ya faini zilizoandikwa kwa mashine za kielektroniki au Traffic Management System TMS. Vile vile madereva wanaaswa kulipa faini ndani ya siku 7. Wale wanaokuwa wameandikiwa alafu wakapewa grace period ya kulipa, tunawataka wafanye hivyo ndani ya siku 7. Kushindwa kufanya hivyo ni kukiuka hiyo privilege ya kupewa siku hizo 7 kwa ajili ya kujiandaa kulipa faini hiyo. Ndugu zangu waandishi, niendelee kusema kwamba kiasi hiki cha makosa ya usalama barabarani bado ni kikubwa. Uvunjaji wa sheria bado ni mkubwa. Ni waase wa Tanzania kujiepusha na kuendelea kutenda makosa haya. Wengine wanaendesha wakiwa wamelewa, wengine wanaendesha kwa kutozingatia alama, sheria za usalama barabarani. Yote hayo si tu kwamba yanahatarisha watumiaji wengine wa barabara, lakini pia kufanya hivyo ni kuhatarisha maisha yako wewe mwenyewe mtumiaji wa vyombo. Kwa hiyo ni waase wa Tanzania ndani ya kanda maalum waendelee kuheshimu sheria.